Baraza la Jamii ya Waluhya kaunti ya Busia limetoa changamoto kwa Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa na mwenyekiti wa Baraza la Magavana nchini Wycliffe Oparanya kuhusisha jamii zote za eneo la Magharibi katika mchakato wa kuunganisha wenyeji wa eneo hilo na kuwa na usemi kwenye serikali itakayobuniwa mwaka wa 2022. Mkutano huu ulifanyika katika wadi ya Lugulu, eneo bunge la Butula, na kuhusisha wazee wa jamii ya Waluhya kaunti ya Busia zikiwemo Marachi, Samia, Bahayo na Bunyala. Mwanahabari wetu Robert Malala na mengi zaidi.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo George Wesonga, wazee hao wamesema kwamba licha ya kuunga mkono mchakato ambao wawili hao wanaendeleza, ni sharti kuhakikisha kuwa eneo lote la magharibi limehusishwa, haswa jamii zinazopatikana magharibi.
Gentlemen, when you come, you tell us about unity. But just tomorrow, the papers will be saying a different thing. And they don't cheat. Luhyas can never get leadership if we are not united. We shall never get there if we are not united. This unity you are singing by mouth, we want to see it practical. If you people are not able to sit on your own, look for other ways to bring you together. We want you, Honorable Oparanya. We want you. We want Musalia Mudavadi. We want the Ford Kenya man. Mukae pamoja. Because you know all of you cannot be presidents. But if we sit together with the elders, one of us can be a president. Then Western will develop. It's the biggest appeal that we want peace. It's the biggest appeal that we want you to come together. Me, I don't mind who becomes a president among you, but so long as we can propel you to be a president. But we can only do that if we are united, if we are singing the same song, but not others singing twist and others sing rumba.
Waziri Eugene Wamalwa amekubaliana na pendekezo hilo na kuhakikishia wazee hao kuwa watafanya kila juhudi na kuleta viongozi kutoka jamii pana ya magharibi pamoja ili kufanikiwa katika juhudi za kuunganisha eneo hili.
Chairman, I want to assure you, tukienda mbele, ule uamuzi mmetoa hapa siku ya leo na mumesema mnataka tukirudi, hamutaki vikao tofauti, tuseme Wateso wamekaa peke yao, Waluhya wamekaa peke yao. Leo nimependeza kusikia ninyi wenyewe mkisema mnataka Waluhya kwa Wateso mkae pamoja kama watu wa Busia County. Na vile vile upande ule pia Waluhya wamesema wanataka wakae na Sabaot Council of Elders, so that kutoka Kitale hadi Mbale tunataka jamii zote, hamutaki vikao tofauti.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la magavana nchini Wycliffe Oparanya amesema kuwa ni sharti jamii ya magharibi isungumuze sauti moja ili kupata nafasi ya kuwa kwenye serikali ijayo, badala ya kuendelea kulumbana na kukatalia kwa vyama vidogo ambavyo havina uwezo wa kushinda kiti cha urais mwaka 2022.
Niliambia wenzangu na nataka niseme hapa, mimi niko tayari kutoka kwa ODM, na ninyi mkuje hii vyama yenu ndogo ndogo hii tuje pamoja. Sai wako wapi? They are hanging on their parties. Na hizo vyama niwezi kupeleka watu mahali, hata mseme mimi nisimame kula, mseme nyinyi Waluhya wote mtanipigia kura, hakuna mahali nitaenda kama president, mpaka utafute mahali pengine. Mimi kunipa nafasi, mimi niko kwa ODM kwa sababu ni chama kubwa, ninaweza kuunda serikali. Ukiniuliza kama huko kwa ODM utaenda wapi? Jubilee, kwa sababu inaweza kuunda serikali. Sasa unaona, I'm going where the government can be.
Kauli hiyo imeungwa mkono na gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong, mbunge wa Butula Joseph Oyula na mwenzake wa Budalangi Raphael Wanjala, ambao wamesisitiza kuwa kamwe hawataruhusu kuvutwa nyuma na watu ambao wana nia ya kuyumbisha wenyeji wa magharibi na kuwakosesha nafasi ya kuendelea.
We should be in the negotiating table, sio kando huko sisi kukaa nje. We should be kwa table tukiongea na rais, tukiongea na serikali ya Kenya ya kwamba sisi pia tupate mgao yetu, sivyo? Hiyo tu ndio tunataka, hakuna maneno mingi.
Na nimewaambia, na Mheshimiwa Wanjala pia amewaambia, Tunataka kuendelea mbele. Sisi hatutangoja ati Musalia aje, ati Wetangula aje, tutangoja mpaka miaka gani? Wengine wetu watakuwa wamekufa. So mkubali tuendelee mbele na hii mambo ya BBI na handshake, tugeuze maendeleo ya Western Region.
Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, taarifa hiyo yake Robert Malala inatupeleka kwenye mapumziko mafupi.